Mtazamaji, hii ni moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Na wakati huu ni wakati ule wa kuwasili kwa timu wahusika wa mchezo. Hawa ni wageni klabu ya Real Bamako wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari mahususi kwenda kuanza maandalizi ya kuwakabili Dar es Salaam Young Africans. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ambavyo unashuhudia hivyo rasmi sasa Real de Bamako wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanakumbuka vizuri sana kwamba mechi iliyopita walitoka sare wakiwa sebuleni kwao kule nchini Mali. Sasa wanakuja kwenye ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi ya amani na upendo, hapana shaka yoyote wanapaswa kuwa watulivu kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kile ambacho wanakiweza, lakini pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wenyewe kwa ujumla wake wanadhani kwamba kitu muhimu kwao ni kuona jinsi gani ambavyo wanahitaji kuweza kuzipata alama tatu, kuanzia kile ambacho wamekipata, kuanzia kile ambacho wanakihitaji na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata mazingira yalivyo. Lakini hivi ndivyo ambavyo wameingia Real Bamako. Angalia nje jinsi kulivyo, purukushani za hapa na pale zikiwa zinaendelea za amani, lakini na shughuli nyingine za kijamii, wananchi wakiwa nje ya uwanja kuona namna gani ambavyo wanaweza kuandaa kujiandaa kushuhudia kile ambacho yanakwenda kutokea hapo ndani. Wenyewe wanasema full shangwe hii leo kwa Mkapa, kwa hivyo wanataraji kwenda kulishuhudia full shangwe la dakika 90 ndani ya uwanja. Lakini vivyo hivyo pamoja na show zingine zitakazoendelea nje ya hizo dakika 90 za pichi zinazojumuisha wachezaji 22 kutokea upande wa jeshi lao la Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia jumlisha na timu nyingine, na hivi ndivyo ilivyo. Lakini pamoja na hayo sasa ni nafasi ya wenyeji wa mchezo, timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara, mabingwa tetezi wa ligi ya soka ya nchi hii, Dar es Salaam Young Africans. Jeshi la Profesa Mohamed Nasreddine Nabi likiwa katika gari lake Marco Polo wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanawasili na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea. Raha muhimu, lile muhimu zaidi ni kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, kuona namna ambavyo mchezo wa dakika 90 utakapokwenda kuwapa nguvu na support ya kuelekea kuwekesha kupata matokeo. Hilo hapo Anta Marco Polo likiwa linawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wadhamini wao kwa namna moja ama nyingine. Hawa hapo ni wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shangwe kubwa na matumaini makubwa waliokuwa nayo wananchi ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata alama tatu kama ambavyo walizikosa mpaka dakika za jioni kule nchini Mali. Lakini hapana shaka hivi leo wanaamini kilichomkuta yule kunguru mweusi kutokea Lubumbashi Kongo, kwa maana ya TP Englebert Mazembe, kinaweza kumkuta huyu nge wa Bamako. Hapana shaka ya aina yoyote kwamba Real Bamako wanaweza kukutana na shughuli nzito kutoka kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini haimaanishi kwamba inaweza kuwa mechi rahisi kwa namna moja ama nyingine, pamoja na ugumu wake, lakini wananchi wamejidhatiti na kuamini kwamba shughuli hii inaweza kuwa rahisi na muhimu zaidi kwa kila mmoja kuweza kupata matokeo ndani ya pitch, ndani ya dakika 90 za mchezo. Lakini kama ambavyo unashuhudia hivyo, unamshuhudia pia msemaji la wananchi Ali Shabani Kamwe naye pia akiwa anajongea jongea baada ya kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali Kamwe ameshuhudia timu ikiwa imeingia, sasa zamu yake na yeye kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kutekeleza majukumu yake. Amehamasisha vile awezavyo kulingana yeye na kitengo chake cha habari, lakini vivyo hivyo ndivyo ilivyo, anahakikisha kwamba anakwenda kushuhudia lile fulu shangwe linakwenda kuwa burudani kweli kweli. Lakini pia pamoja na mambo mengine, ulinzi nje ya uwanja, jeshi la polisi liko madhubuti kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, usalama uko maridadi kama ambavyo unashuhudia hivyo, maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kusimamia kila lile lililokuwa jema linaendelea hapa, ili kuhakikisha mgeni aliyekuja kwenye ardhi hii ya Mama Samia basi anakisha anaondoka salama bin salimini. Haimaanishi kama ataumia kwenye dakika 90 basi asikutane na madhila ya nje ya uwanja. Haya madhila ya nje ya uwanja yako chini ya control ya jeshi la polisi, chini ya IGP Camillus Wambura. Kwa hiyo hapana shaka ya aina yoyote, wamejidhatiti kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa uzuri zaidi. Lakini kama ambavyo unashuhudia nje ya uwanja na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea, hivi ndivyo ambavyo ripoti kamili za kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wapinzani wao Real De Bamako kutokea hapa Dar es Salaam. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme, sauti ya kwake King Alhaji Zuberi Mputa. Niko sambamba na mwanadada anayesababisha unashuhudia na kutazama kwa uzuri zaidi kila kile ambacho kinaendelea kupitia video hii, si mwingine ni Jackie Kivoice. Kwa niaba ya wote, timu nzima ya Ayoma Media, tuko hapa kukuletea kila kile ambacho kitaendelea. Karibu sana.